Waisraeli walipokuwa na mhitaji mfalme, na hilo ombi wakawa wamelifikisha kwa Samueli. Samueli alimwomba Mungu ili apate mwangaza kujua mambo gani yatatokea mbeleni endapo Waisraeli watapata mfalme. Na bahati nzuri ni kwamba Mwenyezi Mungu alilizia wazi kwamba Waisraeli wapate mfalme. Sasa kazi iliyobaki ni kutafuta nani awe mfalme wa Waisraeli. Akachaguliwa Sauli. Sauli baadaye na mwenyewe akaharibu mambo, yakaenda vibaya, basi ufalme wake ukawa umeisha kwa namna hii ambao sio ya kawaida, sio nzuri. Lakini basi ikafuata awamu nyingine ya kuchagua nani awe mfalme. Ndipo Samueli kwa kuongozwa na Mungu akaenda katika familia ya Daudi, familia ya Daudi ambapo Daudi alikuwa amezaliwa. Huko Samueli alishuhudia vijana ambao wana nguvu, vijana ambao ni hodari, na kwa kuwaona hao vijana alitamani hao ndio wawe wafalme. Alipomwona Eliabu akasema, Mungu, kwa huyu hapa kijana nadhani tumeshapata mfalme. Lakini Mungu akamwambia, hapana, huyo sio mfalme, sio chaguo langu, huyo sio chaguo langu. Basi katika kuchagua chagua, katika kufuatilia nani awe, wote waliokuwa wanastahili kwa Mungu hawakuingia katika vigezo vya kuchaguliwa. Ikatokea tu kijana mmoja mdogo sana, mchungaji aliyekuwa akichunga kondoo baba yake Daudi, ndiye akachaguliwa kuwa nani? Kuwa mfalme. Na hii ilionyesha wazi kwamba Mungu anaangalia si kama binadamu waangaliavyo. Mungu anatazama moyoni. Mungu anatazama mambo ambayo binadamu hawaoni. Mungu anaona mengi. Sasa ndugu yangu, katika maisha haya tunayoishi, tukifahamu wazi kwamba sisi hatufahamu mambo mengi katika maisha, na wakati huo huo tunakabiliwa na kufanya maamuzi, kuchagua vitu fulani katika maisha, lazima tufahamu kwamba tunamhitaji Mungu katika kufanya maamuzi ya msingi kwenye maisha, katika kuchagua nani wa kuhusiana naye katika mambo ya ndoa. Lazima binadamu tufahamu kwamba tunamhitaji Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayejua anayefaa, anayekufaa uwe naye katika mahusiano. Kumbe ukiwa unatafakari hili neno, ukiwa unatafakari maandiko matakatifu, kitabu cha kwanza cha Samueli sura 17, umwombe Mungu na kumwambia, Mungu, unapoingia katika mahusiano, wewe unayetazama mioyo ya watu, na kuomba unifundishe niweze kutazama vema na unielekeze katika kufanya chaguzi, nifanye chaguo sahihi. Unapoenda kutafuta kazi au unapokuwa unatafuta wito, mwambie Mungu, naomba unisaidie niweze kuona kazi inayonifaa katika maisha, kwa sababu wewe ndiye unayetazama moyo wangu na kujua kinachostahili. Unapokuwa unataka kuchagua la kuongea, mwambie Mungu, wewe utazamaye katika mioyo ya watu, na kwamba Mungu uniangaze niweze kujua cha kuambia watu katika mioyo yao, jambo ambalo litaingia katika moyo wao na kuwaletea nguvu na imani na faraja katika maisha yao. Kwa hiyo haya yote nayosema, na kuomba wewe unanisikiliza, hili andiko likusaidie kwamba siku zote uwe na umfanye Mungu kuwa kimbilio lako katika kutazama mambo na katika kufanya chaguzi. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Wanadamu hutazama sura nje, bali Bwana hutazama moyo. Asante sana kwa kunisikiliza. Waisraeli walipo